Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza che inasema ajira zote za Watanzania wanaofanya kazi kwenye maeneo yote ya uwekezaji zitalindwa. Na haijaishia hapo. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inasema pamoja na ajira za Watanzania kulindwa, mwekezaji anashurutishwa kutoa mafunzo. Maana asije akasema nimemkuta mtumishi, kuna teknolojia haijui, kuna mtambo hawezi kuendesha. Kama Mtanzania hawezi kuendesha, ibara hii inamshurutisha ampe mafunzo ili aweze kutekeleza kazi ile na ajira za Watanzania ziweze kulindwa.
Mkataba ule unasema hivi, baada ya kusainiwa, Dubai watatakiwa walete proposal, walete mapendekezo kwetu sisi kwa TPA kwamba tunataka tufanye 1, 2, 3 kwa yale maeneo tuliyokubaliana. Lazima tukubali mapendekezo yao. Tukishakubali mapendekezo, proposal, tunasaini mkataba wa utekelezaji, tunaenda kujenga bandari. Kuna tatizo?